Karibu katika tetesi za soka barani Afrika, tukianzia huko nchini Misri. Klabu ya Al Ahly inapanga kumsajili kiungo mshambuliaji El Maluchi mwenye umri wa miaka 20 katika dirisha dogo la uhamisho ili kuimarisha kikosi chao. Pia Al Ahly ipo katika mazungumzo na Percy Tau ili kuachana naye katika dirisha hili la usajili, nafasi yake aweze kuchukua El Amrouche. Taarifa zingine kuhusiana na kocha Gamondi aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga, klabu ya AS FAR Rabat. Klabu ya AS FAR Rabat imefika makubaliano na Miguel Gamondi kuwa mkurugenzi mpya wa michezo. Lengo ni kuboresha utendaji wa klabu ya AS FAR Rabat katika mashindano ya kimataifa na kitaifa pia. Miguel Gamondi aliwahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga na sasa ana ofa kutokea katika klabu ya FAR Rabat, pia miongoni mwa klabu ya hapa Tanzania ambao ni klabu ya Singida Black Stars, na wao pia wana mpango wa kuweza kumsajili. Klabu ya Kagera Sugar imetuma barua kwenda katika klabu ya Simba ikihitaji kupata saini ya Ladack Chasambi kwa mkopo. Ofa ilitumwa lakini Simba wapo kimya na wanaonesha hakuna nia yoyote ya kuweza kumwachia nyota huyo aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho. Pia Simba iko kwenye mazungumzo na Kipe Junior, kama mambo yataenda sawa ataweza kujiunga na kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Klabu ya Simba ina mpango wa kuweza kumsajili nyota wa kimataifa wa Uganda Allan Okello. Tayari viongozi wa Simba wameandaa ofa ya kupata huduma ya kiungo huyo anayecheza katika klabu ya Vipers, na Okello ndiye chaguo lao, wanaamini ataenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji, huku wakiwa na mpango wa kuweza kuachana na Joshua Mtale ili kusudi waweze kumuingiza huyu mchezaji anayefahamika kama Allan Okello kuwa mchezaji wao mpya katika hili dirisha dogo, miongoni mwa target ambazo wanahitaji waweze kuzikamilisha. Pia nyota wa klabu ya Simba huyu ni Aishi Manula, golikipa wao, amewasilisha ofa kwa viongozi wa Simba kuweza kuvunja mkataba, kwani anadai kuwa anahitaji aweze kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, na yote ni inatokana na kukosa nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kagera Sugar imemtangaza mchezaji mpya ambaye anafahamika kama Mablubaka Hamza kama nyota wao mpya rasmi ameweza kutambulishwa, pia akifuatiwa na Omari Buzungu ambaye pia ameweza kutambulishwa katika klabu ya Kagera Sugar. Pamba Jiji wamefika makubaliano na Napta Stars iliyopo ligi kuu ya Zambia ili kupata huduma ya kiungo mshambuliaji Lali Bwalya kwa mkopo wa miezi 6. Mkataba huo unajumuisha kipengele cha kumsajili ikiwa watavutiwa na nyota huyo ambaye aliwahi kuika ligi kuu bara akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Taarifa zingine kuhusiana na nyota mwingine ni kuhusiana na Adamu Adamu ambaye ni nyota wa klabu ya Azam. Klabu ya Kagera Sugar pia ina mpango wa kuweza kumsajili na kwa sasa wamefikia hatua za mwisho kukamilisha usajili wa Adamu Adamu kutoka Azam kujiunga na Kagera Sugar kwa mkopo hadi mwishoni mwa msimu huu, na Adamu anatarajia kuweza kusafiri mapema kwenda kuitumikia klabu hiyo kwa sababu tayari kila kitu kimeweza kukamilika na hapo katika hatua za mwisho kuweza kumtumia nauli tayari aweze kufika huko kwa lengo la kuweza kujiunga na kikosi hicho. Mshambuliaji wa kati Shabani Idi Chilunda mwenye umri wa miaka 27 ameanza kufanya majaribio ndani ya KMC. Chilunda ni mchezaji huru tangu alipoachana na Simba Juni 19 mwaka huu kwa makubaliano ya pande zote mbili, tunakumbuka. Taarifa zingine ambazo zinazosambaa sana kuhusiana na nyota mpya wa wekundu wa Msimbazi pia zingine ni kuhusiana na JKT Tanzania ambayo imefungua mazungumzo na beki wa kushoto wa Coastal Union Miraji Abdalla Zambo JR ili kuipata saini yake. Mkataba wa Zambo na Coastal umebaki miezi 6 kwa sasa. Zambo amepewa kitambaa cha unahodha baada ya kuondoka kwa Jackson Shiga aliyetumikia Fountain Gate FC katika upande wa huko. Taarifa zingine kuhusiana na klabu ya Fountain Gate imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji Mtenje Albano akitokea Dodoma Jiji, na kwa sasa klabu hiyo ina mpango pia wa kuweza kutafuta nyota wengine kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi chao kiweze kuwa ni hatari sana. Klabu ya Azam FC imesitisha mkataba wa beki wao wakati ya Kibangala kwa makubaliano ya pande zote mbili. Mkataba wake wa Azam FC ulikuwa unamalizika Juni 30, 2025 na Kibangala kwa sasa ni mchezaji huru, ambapo ameweza kuachana naye na kuweza kuingiza jina jipya la Yoro Diaby, ndio jina ambalo ameweza kuliingiza na wamechomoa jina lake na kuweza kuliingiza jina la Yolo Diaby.